Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Hii bajeti ya viwanda na biashara, waheshimiwa wabunge, ninaomba tuipitishe japokuwa ni ndogo. Kwa kuwa ndio tunaendelea kujenga viwanda tuipitishe, lakini ni ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa maombi kutoka mkoa wa Mara. Kuanzia miaka ya 60 mpaka ya 90 mkoa wa Mara tulikuwa na viwanda, lakini kwa sasa hatuna kiwanda hata kimoja. Kwa hiyo ombi namba moja, kama tuko kwenye mapinduzi ya viwanda, mahala pa kuweka viwanda ni mkoa wa Mara. Ni wakulima bingwa wa pamba, tunaomba generis zetu tatu zifanye kazi. Tunaomba kiwanda kipya cha nguo. Hakuna kuongea kufufua Mutex. Mashinari za Mutex ni za zamani sana, hazina hata vipuli duniani hapa. Sisi ni wavuvi mashuhuri. Kwa sasa hivi hatuna kiwanda hata kimoja cha samaki, kilichopo kinafanya chini ya 15%. Kwa hiyo tunaomba angalau viwanda vitatu vya samaki. Ni wafugaji bingwa. Tulikuwa na viwanda viwili vya maziwa, havipo. Kwa hiyo mkoa wa Mara tunaomba viwanda vipya vya maziwa. Tarime tunalima kahawa, tunaomba vile viwanda vya kahawa vipewe kusema kweli fursa ya kupanuka zaidi. Haya nayaomba, najua sio ya Wizara ya Viwanda, lakini tunaomba Wizara ya Viwanda ishirikiane na wizara zingine, angalau mkoa wa Mara turudi kuwa na viwanda visivyopungua 10. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hilo la jimboni kwangu na mkoani, mimi leo naomba niongelee Liganga na Mchuchuma. Nadhani niko kwenye nafasi nzuri kuliongelea hilo. Na Naibu Spika, unajua hii kitu ni nyeti, kwa hiyo nikifika mwisho mwisho huku uongeze muda tu. Ni kwamba ili Liganga na Mchuchuma ni wachukue nyuma, imekuwepo enzi ya utawala wa Mjerumani, enzi ya mtawala Mwingereza. Lakini kazi muhimu zilizofanyika mwaka 1928 mpaka 1948 tukiwa na Geological Survey Department ya Mwingereza, ndio walienda huko Liganga wakafanya mapping. Ripoti zao ziko kwenye archives za Geological Survey ya Uingereza, Nottingham. Mwaka 1952 kampuni ya Canada ilifanya airborne survey magnetic mwaka 52. 56 mpaka 57 makampuni makubwa ya Australia, Rio Tinto na BHP, na hayo ndio bado makampuni makubwa kweli kweli duniani ya kuchimba chuma, yalienda Liganga huko. Sasa tunayoongea Liganga sasa hivi ni lazima tuisaidie hii wizara. Huu mgodi una historia ndefu sana. Msije mkawahukumu hawa, hawahusiki, labda ni sisi wote, labda tubebe tuache ya nyuma tusonge mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunaanza 2011 wakati NDC iliingia ubia na kampuni ya Wachina. Sasa Liganga yenyewe na watakaoenda kufanya majadiliano na wawekezaji wa Liganga. Liganga kitaalamu ni kwamba ina madini zaidi ya hiyo chuma, lakini kwa wepesi wepesi utakuwa unaongelea chuma ya Liganga. Lakini sisi kitaalamu, Naibu Spika, tunasema ni polymetallic, yani ina metals zaidi ya moja. Ina chuma, ina titanium, ina vanadium, kuna chromium, halafu madogo madogo yako kama aluminium. Kwa hiyo unavyoenda Liganga usijadili tu chuma. Wakati inagundulika watu walikuwa hawapendi vanadium na titanium duniani ilikuwa haitumiki. Kwa hiyo watu walisema sisi tuna chuma Liganga, lakini tatizo inachafuliwa na titanium na vanadium.
Sasa hivi titanium na vanadium ndio madini ambayo ni muhimu zaidi kuliko hiyo chuma. Kwa hiyo deposit yetu, sijui mashapo Kiswahili ni nini? Nani watu wa Kiswahili, deposit yetu ya Liganga iliyofanyika mpaka sasa hivi inajulikana, tuna tani milioni 129. Tani milioni 129. Mchuchuma sasa kwenye makaa ya mawe, deposit yetu ni tani milioni 422, lakini makaa ya Mchuchuma, coal ya Mchuchuma inavuka viwango vyote kabisa vya kuzalisha umeme, kwa sababu ya kwetu ni ya katikati, inaitwa bituminous coal, ni ya katikati, haiko chini haiko juu sana, lakini vigezo vitatu vya ash content, carbon content, calorific value vyote Mchuchuma anafaulu hapo. Kwa hiyo tunaweza kuzalisha umeme Mchuchuma. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tukitaka kuongea Liganga na Mchuchuma lazima tuangalie hali ya dunia ikoje ya chuma. Yaani reserve kubwa ya chuma duniani iko Australia, wana tani bilioni 51. Brazil ni ya pili na tani bilioni 34. Na huyu Mchina ambaye ndio partner wetu sasa hivi, yeye ana reserve ya tani bilioni 20 bilioni. Lakini sisi ya Mchuchuma mpaka sasa hivi tuna tani milioni 129. Huenda tukiendelea labda tunayo nyingi. Sasa duniani nani demand ya chuma ni kiasi gani? Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana biashara ya chuma ilikuwa kwenye around 1.6 billion tons. 1.6 billion tons. Na market yake ilikuwa dola bilioni 350. Na wazalishaji wakubwa wa chuma hawa lazima ndio tuangalie, ndio tunashindana na Liganga. Kuna wakubwa watano ambao wanazalisha 80% ya chuma yote duniani. Hawa ni Australia, Brazil, China, India na Russia. Na mtumiaji mkubwa ni huyu huyu partner wetu China, ndio anatumia chuma nyingi kuliko wote duniani. Mwaka jana ametumia chuma yenye thamani ya dola bilioni 134. Sasa nimewaambia kuna madini zaidi ya chuma, kuna titanium. Watanzania tukienda kujadili na wenzetu wa China tusiongee tu chuma iron ore, tuongee na titanium. Titanium ndio inatumika kwenye mainjini yote ya ndege mnayoyaona, ni kitu muhimu kweli kweli. Hata wale wanaocheza golf, vile vichuma chuma vyote ni titanium, matumizi makubwa sana. Sasa duniani titanium inazalishwa, wakubwa ni wawili, Australia na South Africa, na biashara hiyo iko kwenye tani milioni 6. China ambaye ni partner wetu, yeye ndio ana 30% ya reserve kubwa ya titanium duniani. Lakini msisahau tutaweza kupata titanium. Kenya wanasafirisha titanium kutoka, kama unaenda Mombasa kule Kwale Beach, ni sawa sawa kama sisi tulivyotoa leseni kule Tanga, nadhani na wao watatoa titanium. Sasa vanadium yenyewe namalizia, vanadium na yenyewe tunayo ambayo demand yake duniani kufika mwaka 2030 itahitajika ya bilioni 4. Sasa nimalizie kwa NDC na China ambapo tunaanza kujadili. NDC wana 20%, kampuni ya China partner wetu ana 80%. Lakini kwenye migodi yote ya chuma duniani China kwenye provinces zake tatu ana migodi 114, naibu spika, ana migodi 114 huyu China. Na huyu mwenye kampuni ambaye wanashirikiana sasa hivi na NDC, na kuna mwingine anayekuja anatoka province ya Sichuan. Sichuan ni katika province moja tano za China zenye migodi mikubwa, na mgodi wa Sichuan mmoja wa huyu ambapo tuna mbia wetu anazalisha tani milioni 6.3 tani. Kwa hiyo joint venture yetu na hii ya Sichuan Inasema itazalisha chuma tani milioni 2.9 ambayo wakiprocess watatoa tani milioni 1 kwa ajili ya steel, na makaa ya mawe wanataka kuchimba milioni 3, tani milioni 3 kwa mwaka, na kwa kuwa tuna tani milioni 428, hiyo chuma inatosha kwa zaidi ya miaka 100. Na kwa hiyo pendekezo langu na naishauri serikali iongeze kasi na hii kampuni ambayo sasa hivi tunayo ubia, lakini imetafuta mbia mwingine Sichuan. Huyu mbia mwingine ni wa serikali ya province ya Sichuan. Waheshimiwa wabunge, wa China ni wakubwa sana kiuchumi. Hili jimbo peke yake tunaloshirikiana nao, GDP yake ni ya bilioni 800, bilioni 800. Sasa ukichukua GDP ya South Africa ambayo ndio kubwa ya bilioni 380 inaingia zaidi ya mara tatu mara nne. Kwa hiyo ili Tanzania tufanikiwe, na naomba hili sio la waziri lakini la nchi, ni lazima tuwe na wataalamu. Sasa hivi wataalamu wa makaa ya mawe, coal experts, ni wachache mno, hawavuki watatu wane. Halafu metallurgists, yani wanaoshughulika sasa na hizo metals tunazozisema, nadhani nchini hawavuki wawili, kama wapo mimi siwafahamu, lakini wengi walikuwa wanafunzi wangu ningewafahamu.
Profesa, kengele ya pili hiyo.
Haya, namalizia mheshimiwa, ni kwamba tunaomba sisi serikali ya Tanzania, naomba serikali ya Tanzania ishawishi serikali ya China iweze kushawishi hayo makampuni ambayo yanaubia na NDC waongeze kasi ya uwekezaji. Asante sana.
Asante Profesa. Mingi fikiri sasa tuongeze na idadi ya share zetu.